Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu. Wassalatu wassalam, na rehma na amani, ala rasulillah, zishuke juu ya mtume wa Mwenyezi Mungu. I'lam anna al-hukma al-aqli, jua kwamba hukumu ya kiakili yanhasiru fi thalathat aqsami, inadhibitika katika mafungu matatu. I'lam anna al-hukma al-aqli, jua kwamba hukumu ya kiakili yanhasiru fi thalathat aqsamin, inadhibitika katika mafungu matatu. Manake akili hii wanawachuoni wa ilmu al-kalam au ilmu tauhid wameidhibiti akili ya mwanadamu katika mafungu matatu. I'lam anna al-hukma al-aqli, jua kwamba hukumu ya kiakili yanhasiru fi thalathat aqsami, inadhibitika katika mafungu matatu. Alwujubi, fungu la kwanza ni alwujubi. Walistihalati, na fungu la pili ni istihala. Waljawazi, na fungu la tatu ni jawazi. Mafungu haya matatu ndiyo ile hukumu ya kiakili imedhibitiwa kwenye mafungu haya. Akili inahukumiwa katika ilmu tauhidi kwenye mafungu haya matatu. Fungu la kwanza alwujubi, kupasa, walistihala na muhali, waljawazi na jawazi. Falwajibu, wajibu ambalo ni fungu la kwanza, ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu, ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu. Falwajibu, wajibu, ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu, ni jambo ambalo hakusawirishwi katika akili kukosekana kwake. Ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu, ni jambo ambalo hakusawirishwi katika akili kukosekana kwake. Kila akili itakaposawirishwa, basi mwisho wa taswiri hiyo ni kwamba jambo hilo lipo, yani halisawirishwi kwenye kukosekana, lakini linasawirishwa kwenye kuwepo. Ndio maana akasema ma la yutasawwaru, falwajibu ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu, ni jambo ambalo hakusawirishwi katika akili kukosekana. Manake kila akili itakavyosawirishwa kwamba jambo hilo ni wajibu kuwepo. Walmustahilu, na mustahil, ma la yutasawwaru fil aqli wujuduhu, ni jambo ambalo hakusawirishwi katika akili kupatikana kwake. Manake mustahili ni aksul wajibi. Ma la yutasawwaru fil aqli wujuduhu, ni jambo ambalo hakusawirishwi katika akili kupatikana kwake. Manake kila itakavyosawirishwa akili kwenye jambo hilo ni kwamba jambo hilo haiwezekani kuwepo. Ma la yutasawwaru fil aqli wujudu, mustahili ni jambo ambalo hakusawirishwi katika akili kupatikana kwake. Waljaizu, na jambo jaizi ambalo ni fungu la tatu. Waljaizu, na jaiz, ma yasihu fil aqli, ni jambo ambalo kuna swihi katika akili, wujuduhu wa adamuhu, kupatikana kwake na kukosekana kwake. Manake akili ikiswawirishwa katika jambo hilo kwamba lipo, inawezekana likawepo. Akili ikiswawirishwa katika jambo hilo hakuna, basi pia inakubali hakuna. Manake ikiswawirishwa kuwa ipo, ipo, na ikiswawirishwa kuwa hakuna, inakuwa hakuna. Kwa hivyo alwajibu ni aksul mustahili, lakini jaiz ni jambo ambalo Uwezekano wa kuwepo upo na uwezekano wa kutokuwepo pia upo. Wayajibu ala kulli mukallafin, na kunapasa juu ya kila mwenye kukalifiwa na sheria. Wayajibu ala kulli mukallafin, na kunapasa juu ya kila mwenye kukalifiwa na sheria, shar'an, kisheria, an ya'rifa ma yajibu fi haqqi maulana jalla wa azza, kujua yale mambo ambayo yanapasa katika haki ya Mola wetu jalla wa azza, wama yastahilu, na mambo ambayo ni muhali, wama yajuzu, na mambo ambayo yanajuzu. Wakadha, na vile vile, yajibu alaihi, kunapasa juu yake huyo huyo mukallafi, huyo aliyekalifiwa na sheria kisheria, an ya'rifa mithla dhalika, vile vile kunapasa juu yake kujua mfano wa hayo, kujua mfano wa hayo, yani hilo la wajibu na mustahili na jaiz. Vile vile kunapasa juu yake an ya'rifa mithla dhalika, kujua mfano wa hayo, fi haqi rusuli, katika haki za mitume alayhimus salatu wassalam, zishuke juu yao rehma na amani. Kujua katika haki za mitume katika yale ambayo ni wajibu na ambayo ni mustahil na ambayo ni jaiz, kama ambavyo anatakiwa ajue katika haki ya Mola wetu Jalla wa Azza, vile vile anapaswa kujua katika haki za mitume, ishuke juu yao rehma na amani. Famimma yajibu limaulana, katika mambo ambayo yanapasa kwa Mola wetu Jalla wa Azza, Mola wetu Jalla wa Azza, ni 20 sifatan, ni sifa 20. Kuna sifa 20 hizo, sifa hizo ni wajibu kwa Mola wetu Jalla wa Azza. Maanake sifa hizo ni wajibu kuwa nazo, kwamba anazo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala Jalla wa Azza sifa hizo 20. Wahia, na sifa hizo, alwujudu ni wujud. Sifa ya kwanza ni wujud. Wujudu ni kupatikana, kwamba ni wajibu Mwenyezi Mungu kupatikana. Sifa ya wujudu, sifa hii ni wajibu Mwenyezi Mungu kuwa anayo. Walqidamu, na utangu. Utangu kwa maana ya uzamani, ule usiku nyingi, yani muda mrefu. Walqidamu, na utangu. Walbaqau, na kubakia. Wa mukhalafatuhu ta'ala lilhawadith, na kukhalifiana kwake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka na viumbe, kukhalifiana nao, vile alivyo Mwenyezi Mungu sivyo walivyo viumbe wake. Wa mukhalafatuhu ta'ala lilhawadithi, na kukhalifiana kwake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka na viumbe. Wa qiyamuhu ta'ala binafsihi, na kusimama kwake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka kwa nafsi yake. Ai maana ya huko kusimama kwake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka kwa nafsi yake, la yaftakiru ila mahallin, hahitaji mahala. La yaftakiru ila mahallin, hahitaji mahala, wala mukhassisin, wala mwenye kupatisha. Kule kusimama kwake kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka kwa nafsi yake, hahitaji mahala pa kusimamia, wala mukhassisin, wala mwenye kupatisha hapo mahala pa kusimamia. Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka anasimama kwa nafsi yake yeye mwenyewe. Ai la yaftakhiru ila mahallin, maana hahitaji mahala, wala mukhassisin, wala mwenye kupatisha mahala. Walwahadaniya, na umoja. Walwahadaniya, na umoja. Hii sifa ya umoja ni katika sifa za wajibu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Walwahadaniya, na umoja. Ai maana ya umoja ni nini? La thaniya lahu, hana wa pili. La thaniya lahu, hana wa pili. Fi dhatihi, katika dhati yake, wala fi sifatihi, wala katika sifa zake, wala fi afalihi, wala katika vitendo vyake. Katika hali hii ya umoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Kwenye dhati yake na katika sifa zake na katika vitendo vyake. Fahadhihi sittu sifatin, hizi ni sifa sita katika zile sifa 20 za wajibu kwa Mwenyezi Mungu. Ukizihesabu moja mpaka hapo, hizo ni sifa sita, ambayo sifa ya kwanza ni alwujudu, na sifa ya pili ni alqidamu, sifa ya tatu ni albaqau, sifa ya nne ni mukhalafatuhu ta'ala lilhawadithi, na sifa ya tano qiyamuhu ta'ala binafsihi, na sifa ya sita alwahadaniya. Hizi sifa sita hizi katika zile sifa 20 hizi ametanguliza sifa sita za mwanzo, kwa zimebaki sifa 14 katika sifa za wajibu. Fahadhihi sittu sifatin, hizi ni sifa sita. Alula nafsiyatun, sifa ya kwanza ni nafsia. Katika zile sifa sita zina majina. Sifa ya kwanza inaitwa nafsiya, wa hiya alwujudu, nayo ni ile sifa ya alwujudu, ile inaitwa sifatu nafsiya. Katika sifa zile sita, hii sifa ya alwujudu, sifa ya kwanza inaitwa sifatu nafsiya. Wal khamsatu baadaha, na zile sifa tano baada yake, sifa tano baada ya ile sifa ya kwanza, baada ya alwujudu ambayo ni sifatu nafsia, zile sifa tano baada yake, yani zilizofuatia. Wal khamsatu baadaha salbiya, na sifa tano baada yake zinaitwa sifatu salbiya, ambazo ni alqidamu na albaqau na mukhalafatuhu ta'ala lilhawadithi na qiyamuhu ta'ala binafsi walwahadania. Hizi sifa tano hizi zinaitwa sifatu salbia. Zimeitwa salbia kwa sababu hazina vinyume, yani hazina vinyume, yani kwa maana ya kwamba hazina ushirikiano. Katika sifa hizi Mwenyezi Mungu hashirikiani na kiumbe chochote. Ni sifa ambazo anazo yeye tu, sifa ya umoja na sifa ya kusimama kwa nafsi yake bila ya kuhitajia mahali, na sifa ya kukhalifiana na viumbe, na sifa ya kubakia, na sifa ya utangu. Hizi zimeitwa salbia kwa sababu sifa hizi hazina ushirikiano. Mwenyezi Mungu hashirikiani katika sifa hizi na kitu chochote. Thumma yajibu lahu ta'ala sab'u sifati, kisha zinapasa kwake yeye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka sifa saba zingine. Yani katika zile sifa sita kuna sifa saba zingine, ukijumlisha katika zile sita na hizi saba unapata sifa 13. Thumma yajibu lahu ta'ala sab'u sifatin, kisha zinapasa kwake yeye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka sifa saba zingine, tusamma sifatil maani, ambazo zinaitwa sifatil maani. Hizo sifa saba zingine zinaitwa sifatil maani. Kuna sifatu nafsiya na sifatu salbiya na sifatul maani. Wahia, na sifa hizo sifatul maani, alqudra ni qudra, uwezo, wal irada na irada, kutaka, almutaallaqani, zenye kufungamana sifa hizi, almutaalliqani, zenye kufungamana sifa hizi, bijamii lmumkinati, na mambo yote yenye kuwezekana. Sifa hizi mbili hizi, sifa ya al-irada na al-qudra, sifa mbili hizi almutaalliqani, zenye kufungamana, bijamii lmumkinati, na mambo yote yenye kuwezekana. Sifa hizi mbili al-qudra wal-irada zimetaallaq, zimefungamana na mambo yote yenye kuwezekana. Wal ilmu, na sifa ya tatu katika zile sifa saba ni ilmu, kujua, yani ujuzi. Almutaalliqu bi jamii alwajibat, hii sifa ya ilmu ni yenye kufungamana na mambo yote ya wajib na mambo yote yenye kupasa, waljaizati, na mambo yote ambayo ni jaiz yenye kujuzu, walmustahilatu, na mambo yote ambayo ni muhali. Sifa hii ya ilmu imefungamana nayo. Walhayatu, na uhai.
Wahia, na sifa hiyo, la tataallaqu bishaiin, haufungamani na kitu chochote. Sifa ya uhai kwa Mwenyezi Mungu, sifa hiyo haifungamani na kitu chochote. Maanake uhai wa Mwenyezi Mungu upo tu, hauna sababu wala hauna mafungamano na kitu chochote. Wasamu, na usikivu, walbaswaru, na uoni. Almutaalliqani, sifa mbili hizi, sifa ya assamu na albaswaru, almutaalliqani bijamii lmawjudati, zenye kufungamana na mambo yote yenye kupatikana. Walkalamu, na kusema na maneno, manake sifa ya maneno, alladhi laisa biharfin wala sautin, maneno ambayo hayana herufi wala hayana sauti. Wayataallaqu, na inafungamana sifa hii ya maneno, bima, na vile vitu ambavyo yataallaqu bihi ilmu, inafungamana navyo ilmu. Sifa ya ilmu ambayo imefungamana na vyote vya wajibu na vyote vya muhali na vyote vya jaiz. Kwa hivyo sifa hii ya kalam pia imefungamana na vile ambavyo imefungamana na sifa ya ilmu. Wayataallaqu, na inafungamana sifa hii ya alkalam, bima yataallaqu bihi ilmu, na vile vitu ambavyo vimefungamana na sifa ya ilmu. Minal mutaalliqati, katika vile vyenye kufungamana. Kwa hivyo hizi ni sifa saba ambazo sifa saba hizi zinaitwa sifatul maani, ambayo sifa ya kwanza ni alqudra, na sifa ya pili ni alirada, na sifa ya tatu ni alilmu, na sifa ya nne ni alhayatu, na sifa ya tano ni assamu, na sifa ya sita ni albasaru, na sifa ya saba ni alkalamu. Kwa hivyo sifa hizi saba zinaitwa sifatul maani.